Dozen Selection.
2:08 ni sauti nzuri sana ya Nandy. Yes, na inakukaribisha katika sehemu yetu ya pili ya Msumari wa Moto, eh?
Eti nikuulize swali moja Salma, kama mwanamke.
Niambie.
Nandy Mungu amembariki ndoa, amembariki mtoto.
Ndio.
Na mara nyingi tumeona yes, sijawahi kuona mimi kwa Tanzania kwamba msanii wa kike mkubwa anafanikiwa mafanikio makubwa tunayaona wote, alafu anaenda kwenye ndoa, alafu anabarikiwa mtoto, alafu maisha baadaye hapa anakuaje? Unafikiri Nandy ataendelea kushine vizuri katika mazingira ya sasa ya ndoa na mtoto kama ilivyokuwa awali?
Mbona anaendelea kushine, Gerard?
Ataendelea, maki yupo,
Consistency.
Neno kuendelea.
ataendelea mwendelezo.
Namuona huko Nandy, namuona, sina shaka naye.
Namuona. Yeah. Haitoathiri chochote.
Aina, unajua pia na mwanaume, aina ya mwanaume pia ambaye ameoana naye, wote wamesimama kwenye line moja.
Ni wa kwenye industry hiyo hiyo.
Ni huko huko, eh. Kwa hiyo sidhani kama kuna jambo litabadilika.
Kwani unafikiri inaweza mara nyingine inaweza kama
Alafu
Ina athari, inaharibu Gerard kwa wale wanaofahamu masuala ya market segmentation.
inachangia kuharibu kidogo?
Watumiaji wakubwa wa muziki ni vijana. Na vijana mara nyingi ukiangalia pia hata kwa wa kiume akitangaza ameoa, kuna wale ambao watu wanapungua, ile fan base yake huwa inashuka.
Watu wanapungua.
Unajua kuna mtu anamwangalia kwa jicho tofauti tofauti kwamba
Yaani anamwangalia kwamba huyu kuna siku.
Mume wa mtu.
kuna siku, lakini ikishakuwa ni mke wa mtu automatic kuna mambo huwa yanapungua, na of course hata mipaka huwa inaongezeka. Yaani tutakapokutana naye akiwa bado ni single tofauti na kukutana naye akiwa ni mke wa mtu, kuna heshima fulani hivyo inaongezeka.
Na ile hali ya kujiachia, unajua hata kwenye kucheza anakwambia kuna namna ambavyo labda angeweza kufanya performance akacheza na msanii mwingine.
Yes.
Kuna namna akishakuwa mke wa mtu, hata namna ya kucheza naye unatakiwa ucheze
Lakini kibongo bongo hiyo. Beyonce watu wanabinua tu.
Kibongo bongo.
hata huko nje.
Kina Rihanna hiyo watu wanacheza nao wanarusha rusha
Kama kawa.
Asubuhi tu.
tu. Lakini Salma, pengine kabla nani nikuulize kwa udogo tu, amesema vizuri sana kwamba market segmentation, akasema consumers wengi ni vijana.
Fan base.
Na si vijana, mimi naomba nishuke tena kwa sababu naongea kwa uhakika, ni wadogo. Vijana, zingatia wadogo.
Vijana wadogo.
Yaani tunazungumzia hapa kuanzia 13 17 ndo consumers wakubwa sana wa entertainment, especially music.
Yeah. Sana sana. Yeah.
Yeah.
Yaani hao ndo hasa wanakula muziki. Sasa inspiration niko pale, yani mwenzao wanamuona kama mwenzao.
Mwenzao.
Sasa wakishaona kaolewa na mtoto wanaona huyu asha mzee, wanaangalia kwingine.
Sio mwenzetu tena huyu. Hapana. Mzee huyu mke wa mtu huyu. Wanaangalia kwingine.
Yeah.
Lakini kama ambavyo mnasema.
Because mi Nandy sasa hivi hawezi kuminspire binti yangu ambayo iko
Unajua
Hapana, hapana, hapana.
kwa sababu ni mama mtoto.
anamwona ashakuwa mama sasa.